Roman, tuko bungeni bado eh?
Yes, tupo bungeni bwana.
Ni msimu wa bunge, kuna kuwaga kwa moto huko.
Kwa moto sana. Mbunge wa Masasi Godfrey Mwambe amezungumza jambo jana na ikawa ni moja ya mijadala ambayo watu wengi wameizungumzia pia. Jana bungeni alizungumzia kuhusiana na alitoa kama wito kwa serikali kuangalia namna ambavyo serikali ianze kuajiri watumishi wa umma kulingana na performance ama matokeo ya kazi ambazo wanazifanya. Mimi kusema kweli nakubaliana naye kwa 100%. I second him kwa sababu ukiangalia ni kweli serikali imekuwa ikiingia hasara kubwa sana na miradi mingi imekuwa ikichelewa kutokana tu na kutokuwa na watu ambao wanafanya shughuli yao ipasavyo. Tunakosa watu ambao wanawajibika ipasavyo, tunakosa watu ambao wanasimamia kazi ipasavyo. Kwa hiyo utendaji pia unakuwa ni mdogo, na ndio maana tunaona miradi mingi either inakwama, inafeli ama inakuwa inasuasua. Na nafikiri yes, na nafikiri
Au inachelewa kufika kwenye target. Kuna mradi unatakiwa uishe labda mwaka 2023, unaweza ukafika 25.
ndio. Na nafikiri pia tumechelewa sana kama nchi kwa sababu tumekuwa tuna sheria, tuna katiba yetu, sura ya 2 ibara 36 inatoa maelekezo ya namna watumishi wa umma wanatakiwa watende kazi zao, watajiriwa na nani, wajibu wao ni nini. Tuna sheria ile ya kazi na mahusiano kazini, tuna sheria za taasisi za umma, tuna sheria ya management na utumishi wa umma, tuna sera chungu nzima ambazo zinaelekeza. Pia tuna sera ya mwaka 2006 ya utumishi wa umma ambayo pia inaelekeza kabisa iwe performance based, kwamba tuangalie matokeo ya mtu. Unajua ukitaka kupima tija ya jambo lolote, lazima uangalie namna ambavyo watu wanawajibika, lazima uangalie utendaji wa nchi, lazima uangalie ufanisi wa kile ambacho kinafanyika ili kiweze kutoa tija.
Ingawa Roman, mimi nakubaliana na maoni yako kwamba watu wajaribu kutazama performance based ya watumishi wa umma, lakini lazima upande mwingine nao pia tuuone vizuri maslahi ya hawa watumishi wa umma, kwa sababu sometimes ni very unfair kumtaka mtu akupe performance ya 100% lakini kile unachomlipa na wewe unamlipa kwa chini.
Ndio.
Watumishi wengi wa umma ukilinganisha na sekta binafsi, sio wote, majority ya watumishi wa umma maslahi yao pia ni madogo. Mfano mdogo tu, yes, ukichukua mshahara anayelipwa mwalimu wa umma wa serikali na anayelipwa kwenye shule binafsi ni tofauti.
Kwa maana public servants kama polisi, walimu, nini.
Tofauti sana.
Ukijaribu kumtazama daktari ambaye anafanya kazi kwenye hospitali ya umma na madaktari ambao wanafanya kazi private, kwenye private sectors, nako pia kuna utofauti, sio maeneo yote, lakini kwa kiasi kikubwa wakati tunataka kupata performance iliyo bora ya hawa watumishi wa umma, lazima tuboreshe pia mazingira yao ya kufanya kazi na maslahi.
Ndio. Maslahi.
Unajua mpaka mazingira ya kazi pia. Shule hizi za serikali tunamwona Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, shule zinajengwa, madawati yanatengenezwa, but those days na walimu wameendelea kuwepo, hata vitendea kazi vya maeneo yao ya kazi havipo.
Mimi nakubaliana na wewe vizuri kabisa Oscar, na nafikiri hata hoja ya huyu mbunge Godfrey Mwambe pengine ni hiyo kwamba watu wakiutendaji, watu wakiwa wanaangaliwa kutokana na matokeo ya kazi walioifanya, obviously pia anazungumzia kwamba ili watu watende kazi pia lazima uangalie pia maslahi yao.
No, hakusema hicho, lakini ukimsikiliza hapo anachokizungumza yeye ni watumishi wa umma kwamba wamekuwa hawaperform na wanapeleka hasara kubwa serikalini, which is true kwenye baadhi ya maeneo.
Vizuri. Ndio.
Ndio maana eneo lingine, wakati hii hoja ili ikae vizuri, ili tupate best performance, tuangalie pia maslahi na mazingira ya kufanyia kazi hawa watu.
Tuangalie pia maslahi. Lakini Oscar umekaa kwenye hawa zaidi, tunasema public servants kwa maana hawa wa chini, lakini tusisahau kuna civil servants pia, wale ambao ni wakuu wa idara za serikali ambao hawa ndio moja kwa moja pia wanadili na miradi.
Ndio.
Na kwa bahati mbaya sisi Tanzania ukiangalia ile tafiti ambayo ilitolewa na the Global Economy, public service yetu sisi tumeshika namba 33 katika nchi 177. Umeona bwana, ukienda kama Iceland ndio inaongoza, UK, Finland, nchi kama hizo. Na wao walichoweza kufanya mpaka wakafikia huko, kwanza walitengeneza miundombinu, infrastructures nzuri Kuanzia kwenye kila kitu ambacho kinahusiana na huduma za kijamii. Kwa wenzetu saizi kidogo wameendelea, internet na connectivity pia inaingia kama sehemu ya huduma za kijamii. Lakini huku sisi kwetu nchi ambazo bado zinaendelea, bado tunapambana na shule, bado tunapambana na afya, mahospitali, sio kama naeleweka, bado tunapambana na miradi ya maendeleo. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo.
Na kwenye hiyo context ambayo unazungumza Roman, maana yake lazima kuna vitu vinapaswa kuwekwa sawa kwanza, ikiwemo miundombinu na vitu vingine, kabla ya kuanza kumtaka huyu mtumishi wa umma aweze kudeliver.
Ndio. Huyu adeliver
Kwa hiyo tumtengenezee mazingira mazuri ya maeneo ya kufanyia kazi, vitendea kazi, baadaye tumpe maslahi mazuri.
Ndio. Nzuri, ndio.
Asipo deliver sasa tunamuuliza vipi mzee wangu?
Imekuwaje?
Mbona kila kitu tumekupa na hatuoni matokeo?
Ufanisi.
So ni kama mchakato hivi.
Na vinashabiana hivi, vinakwenda pamoja.
Naam.
Jioni ya leo.